Kuwa rais, ati sina experience. Mimi kwa sababu mimi ni Mkristo, nitaomba ile sala ambayo Solomoni aliomba Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anipe wisdom ya kujua maovu kati ya matakatifu na tusiumize wananchi wetu kwa sababu ya utawala mbaya. Nataka niwahakikishie chini ya uongozi wa Linda Mwananchi, mambo ya kuua vijana kiholela tunataka tusimamishe. Tunataka turudishe Kenya yetu katika demokrasia. Si ati ukisema kitu kwa Facebook unatumiwa Subaru. Tunataka tutawale kwa sheria ambazo zilizopo. Hakuna mtu ako juu ya sheria na hakuna mtu ako chini ya sheria. William Ruto anatawala kwa sababu yeye anafikiria yeye ndiye mwenye kujua kila kitu. Huyu Ruto mnajua alisomea nini? Mnajua alisomea nini? Alisomea nini? Yeye ako na degree ya matawi, lakini yeye ndiye anakata miti Kenya mzima. Aliingia msitu wa Karura kule Nairobi, anakata miti. Akaingia Ngong Road Forest, akakata miti. Ameingia Nairobi National Park, anakata miti. Malava, mnajua hii msitu amepea bibi yake. Mnajua amepea bibi yake hii msitu ya Kakamega. Nikiwa rais wa Jamhuri wa Kenya, mtu wa kwanza kufurusha kutoka kwa msitu wa Kakamega ni bibi ya Ruto. Aende atafute msitu huko kwao, si ndio? Inawezekanaje wewe umesomea mambo ya miti na misitu, lakini wewe ndio mwenye kukata miti Nairobi na Kenya nzima? Hata kule Meru wanalia, ameingia kwa msitu wa Meru ati anataka kuweka golf course hapo. Kuna watu wanacheza golf hapa. Kuna watu wanacheza, wewe unajua golf wewe? Anakata misitu aweke golf ndani. Jambo la pili, yeye alituahidi kwamba akiwa rais, ile mfumo ameleta ya SHA, ati mimi na kina Natembeya wale tunapata shilingi milioni na zaidi kila mwezi, tukitoa pesa zaidi ati harambee za kutoa watu hospitali zitasimama. Nataka nijue Malava, bado mnafanya harambee za kutoa watu hospitali? Bado mnafanya? Yeye anatuambia ukitaka kujua SHA inafanya, ati unahesabu watu ambao wamejisajili chini ya SHA. Namwambia William Ruto, SHA si Huduma Center. SHA was not supposed to be about registration. Ukitaka kutuambia SHA imefaulu, utuambie umetoa mambo ya harambee ya kutoa watu wetu hospitali. Jambo la mwisho, sisi tunataka kutawala kulingana na mapenzi ya wananchi. Hapa Malava nikiwauliza, kati ya shule zetu na hospitali zetu ni gani mungependa tujenge? Ama tujenge nyumba hapa za ghorofa 12 ati nyinyi muingie ndani, wanaita housing? Munataka nyumba ama hospitali? Munataka nyumba ama shule? William Ruto, nataka usikie, sisi Waluhya hatuwezi ishi kwa nyumba ambaye kuku yetu haiwezi kuingia. Leta hii kuku bwana. Leta hiyo kuku. William Ruto, siku ile itafika mambo ya ng'ombe na maziwa na mursik, tutakusikiza wewe, lakini mambo ya kuku tuachie sisi viongozi wa jamii ya Mulembe. Munaona vile yeye mnyama imetulia, inajua iko na ndugu yake, si ndio? Sisi hatufugi kuku, tunaishi nazo, tunaishi. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, hakuna Mluhya ataingia 12th floor mahali kuku yake ikifika 6th floor mkora ameinyonga, imeingia kwa kikapu ama imeingia kwa nini, kwa sufuria, si ndio? Tunamwambia William Ruto, kazi imekushinda. Wanatuita sisi vijana ati ni viongozi wa kesho, lakini tunasema sisi tunataka kuongoza sasa hivi, kwa sababu unazidi kutuua. Hatuwezi kungoja mpaka 2060 bwana. Kuna watu wanatuambia tungojee hapa Western. Nyie vijana mtangoja, mtangoja nyinyi, mnangoja. Sasa wale ambao wanasema wanasimama viti 2032, nataka niwaombe mtuunge mkono 2027, hata sisi tutawaunga mkono 2032.
Na ukininyima kura 2027 usiniombe yangu 2032. Tunaelewana? Tunaelewana? Hata wale ambao wanaandika ruwaza ya 2060, William Ruto miaka yake 5 imemshinda, ati anataka kutuandikia mpaka 2060. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Amebakisha miezi 11. Nataka Malava mseme akanyage kubwa kubwa akiendanga. Sasa kuna watu wanadanganya William Ruto ati kura yake iko hapa Malava. Kuna rafiki yangu anaitwa Savula. Nyinyi mnajua Savula? Savula. Savula. Nataka nikuambie nikiwa hapa Malava, mimi na wewe ndo tulikampeni kutafuta kura ya Baraza hapa. Baraza kazi ilikuwa imemshinda, tukikampeni mikutano 5 ndio Baraza anaamka kwenda kwa bafu. Mheshimiwa Savula, sitaomba kura ya Baraza, lakini mi naomba kura ya Savula. Wewe Savula, wewe unajua mimi ni rafiki yako, na unajua Ruto ndiye amekandamiza kaunti zetu. Unajua Ruto ndiye anaua vijana wetu. Savula, mimi naomba kura yako nikiwa ama Malava. Yako nikiwa ama Malava. Na najua bidii ambayo uko nayo, ukinipatia kura hatuanguki. Hatuanguki. Wacha Baraza aanguke peke yake. Wacha Baraza aanguke peke yake, lakini Savula mimi nakutaka kwa serikali yangu ya 2027. Mnakubaliana na mimi? Asanteni sana. Sasa tuko na viongozi wengi hapa. Nataka nianze na gavana wa Trans Nzoia. Wewe simamisha hiyo gari. Mnasumbua wananchi bwana. Nataka nimkaribishe komando mwenyewe, Mheshimiwa George Natembeya.
Unapendwa, Natembeya, unapendwa, unapendwa, George Natembeya, unapendwa.
Haya. Malava oye! Malava oye! Muko chonjo? Nimerudi bwana. Nimekuwa hapa mara ngapi? Mara mbili, mara tatu, mara nne, si ndio? Na mimi nawajua sana. Nyinyi mkisema one term ni one term, si ndio? Wacha tupige moja mpaka Ruto asikie hapa Sugoi, si ndio? Harambee! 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 Mimi niliwaambia nitawaletea nyumba yetu, si ndio? Leo hii nimewaletea rais wa sita. Anaitwa nani? Edwin Watenya Sifuna. Rais wa sita anaitwa namna gani? Watenya Sifuna. Malava mmeongea, si ndio? Walikuwa wanasema kwamba Kakamega ndio mahali peke yake ambaye Ruto atapata kura. Na tukaambiwa kwamba hapa Malava ndio number 1 kusupport Ruto. Ni uongo? Uongo kabisa. Sisi tumesema watu wetu kwamba tutakuwa politically ignorant anymore. 2027 kura yetu inaenda kikapu kimoja. Sisi hatujui Mkabarasi, hatujui Mtachoni, hatujui Mwisuga, hatujui Mwidaho, hatujui Munyala, hatujui Musoso, hatujui Maragoli, hatujui Munyore, hatujui Mbukusu,